Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza namna wanavyofaidika na elimu kwa vitendo. Fula amesema kuwa kwa sasa nchi hiyo imeshikiliwa na waasi wale wanamigambo wa M23. Tumaini Queens yatolewa jasho na Ruku Queens. Habari ya wakati huu mtazamaji popote ulipo, karibu katika Taifa Habari. Jina langu Rahma Hussein. Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza jinsi ambavyo wamekuwa wakifaidika na elimu kwa vitendo inayotolewa chuoni hapo, huku wakitoa wito kwa wanafunzi wenzao kupenda kujifunza kwa vitendo, kwani ina faida katika kujua mambo mbalimbali na kukuza uchumi wa mtu binafsi. Mwanahabari wetu Hadija Matende ana taarifa zaidi.
Baadhi ya walimu pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na elimu ya vitendo inayotolewa chuoni hapo. Msaikolojia anayetoa huduma ya elimu ya saikolojia pamoja na ushauri nasihi kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa amesema kuwa elimu ya vitendo inamsaidia mwanafunzi kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa ubora. Pia ameeleza mbinu zinazotumika kutolea elimu hiyo.
Mwanafunzi anapojifunza vitendo vya kumcancel, njia ya vitendo kwa ajili ya kutoa huduma ya saikolojia inampa vitu vingi vya kuweza kutambua changamoto ambazo anakutana nazo mteja wake au client wake, lakini anaweza kutambua ni kwa namna gani anaweza akatumia njia ambayo ni bora au ni sahihi kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo la mteja wake au client wake.
Aidha, mwanafunzi anayesoma saikolojia chuoni hapo ameeleza namna ambavyo elimu hiyo ya vitendo inavyomsaidia kutatua changamoto anazozipitia. Naye mwanafunzi anayesoma biashara katika Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza namna ambavyo elimu kwa vitendo inavyomjenga na kumsaidia kukuza uchumi wa biashara zake.
Katika chuo chetu tuna elimu kwa vitendo, lakini pia tuna elimu ya darasani. Katika elimu ya darasani tunajifunza namna gani ambavyo tutakutana na mteja na kuweza kumpa elimu ya ushauri nasaha pale ambapo atakapokuwa amepata changamoto, na tunamsaidia ni jinsi gani ya kuweza kupata yale ambayo solution, yani kwamba kutatua matatizo yake.
Kwa faida kubwa ambayo naipata kutoka kwenye elimu ya vitendo ni kwamba katika somo langu au katika kozi yangu ambayo naisoma ina msaada mkubwa sana. Inanisaidia katika shughuli zangu za kiuchumi ambazo ninazozifanya kwa nikiwa nyumbani. Inanisaidia kujua wapi napata hasara, wapi napata faida na ni vipi tunasema kwamba kuna income na outcome. Tunaposema income, kivipi napata mapato na kivipi natoa ile pesa ambayo naenda kuitumia kwa ajili ya kufanyia shughuli zangu za kiuchumi.
Mtazamaji, haya ni maoni mbalimbali yaliyotolewa kuhusiana na utoaji wa elimu ya vitendo katika Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Hadija Wilson Mwatende, UoI Digital.
Mvua nyingi zinazoendelea kunyesha mkoa wa Iringa zatajwa kuwa chanzo cha upungufu wa mahudhurio ya wanafunzi darasani ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Mwanahabari wetu Fredrick Ndauka ana undani wa taarifa hii.
Hayo yamesemwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, Stefano Sanga, ambapo amesema ni vyema wanafunzi kuangalia namna nzuri ya kufika darasani wakati wa mvua zikiwa zinanyesha.
Mwanafunzi atengeneze mazingira ya kuwa na hadhari ya kuwa na mwavuli akiwa anajua kwamba kuna jambo la muhimu sana hilo la kazi za darasani, kwa sababu wakati mwingine muda nao unabana. Kwa hiyo unatakiwa walau hiyo kazi uliyotoa ifanyike na wote, kwa sababu vile vipimo vinatakiwa kupimwa na kipimio hiki cha namna moja. Ila ukikuta kwa kweli kuna hali ya hatari, kunakuwa na haja ya kuwasaidia tena kutoa kazi waifanye tena kwa muda mwingine, lakini katika kama unatakiwa kusimamiwa basi unasimamiwa. Kama ni kitu ambacho kinahitaji kama test kwa sababu inatakiwa ipimwe, basi unalazimika labda kama unakuta ni wengi sana, utafute muda mwingine ambao wote watashiriki, kwa sababu hutakiwi kupima testi mbili tofauti kwa watu hawa.
Kwa upande wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, Febrania Matias na Vitus Yaule wameeleza wao kama wanafunzi namna nzuri ya kukabiliana na mvua zinazoendelea kunyesha kila siku.
Cha kwanza lazima uwe na kitu cha kujikinga kwa ajili ya mvua, mfano mwavuli, ili uweze kuattend vipindi vyako ipasavyo. Na pia tungeomba chuo Mazingira, kwa mfano pale geti dogo, yaani kuna utelezi sana. Wangefanya miundombinu iwe nzuri ili watu waweze kufika chuo kwa wakati.
Kutoka nyumbani kuja chuo kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kusoma. Kwa mfano leo asubuhi kulikuwa na mvua ile kubwa tu. Sasa ile mvua inakuwa changamoto. Kwa mfano kwa sisi tusiokuwa na miavuli, wengine wanagaili kabisa hata wafanye hawaji, alafu wengine ndio hivyo utakuta wanakuja alafu wanageuza tena kwa sababu tu wameloa.
Ukilinganisha na siku ambazo mvua zinyeshi, na hivi ninavyozungumza basi mvua zimenyesha nyingi sana kwa siku ya leo, na hivi punde tu mvua imetoka kukatika na imekuwa chanzo kikubwa cha watu kuto kuhudhuria kwenye vipindi. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Fredrick Ndauka wa UoI.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea na taarifa habari, na sasa ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Imelda Bahati.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wa mayai mkoani Iringa kata ya Kihesa Semtema A walalamika kupanda kwa bei ya mayai takribani 75% katika kipindi hiki cha masika kwa watu wanaochukua kwa bei ya jumla na rejareja.
Wateja wengi hawapendi kununua tena mayai kwa sababu yapo bei juu. Kwa hiyo issue ya faida hatuiangalii sana kwenye issue ya hela, tunaangalia ingelikuwa ni imepanda hivyo lakini wateja wananunua, tungesema faida ipo, lakini saizi faida haipo kwa sababu mayai yanakaa muda mrefu. Biashara si kwamba iko spidi kiasi hicho, hapana, ni vile tu kawaida sana kwa sababu ya bei kuwa juu, ila ingelikuwa bei iko kawaida, nafikiri biashara ingekuwa vizuri zaidi.
Ufikiaji wa wateja ni umekuwa mchache tofauti na zamani, kwa sababu kitu kishakuwa bei kubwa, walaji wanakuwa wachache.
Pia mteja wa chipsi mayai Magdalena Tiada amesema limekuwa suala gumu sana kwa kuwa wanachuo wengi chakula chao cha haraka ni chipsi mayai.
Kwa mimi hapa kama mnunuzi naichukulia ni kama yaani ni jambo ambalo limekuwa gumu kidogo kulingana na uchumi wetu jinsi ulivyo sasa. Sisi hapa wanafunzi imekuwa ni ngumu sana, sababu unashangaa yaani inachukua ni kiasi kikubwa kulingana na upandaji bei wa mayai. Hivyo hata kwa sisi hapa ambao tushazoea wanafunzi tunabana na vitu vingi, inabidi ununue chakula cha haraka ndio chipsi. Ndio hivyo inakuwa inachukua kwa bei kubwa sana ambayo inachukua sisi hapa wanafunzi, alafu uchumi wetu ndio hivyo na yenyewe.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital inaendelea kukuhabarisha kidijitali, na sasa ni wasaa wa anga za kimataifa. Upinzani wa maaskofu wa Kiafrika na vikundi vidogo vidogo juu ya swala la ushoga baada ya mahojiano na Papa Francis. Koknora George anatujuza zaidi.
Mzozo umetokea nchi za Afrika baada ya Papa Francis kufanya mahojiano juu ya suala la ushoga na kusemekana kuwa baadhi ya Waafrika hasa maaskofu wamepingana na suala la ushoga licha ya kuwa na baraka kuombwa na kutolewa kwa ndoa ya jinsia moja katika nyaraka iliyoitwa Fiducia Supplicans. Taharuki hizo zimeendelea hasa katika kanisa la Roman na vikundi vidogo vidogo vyenye itikadi kali kuwa ni kinyume na taratibu na utamaduni wa Kiafrika.
Burkina Faso, Mali na Niamey kujitoa ECOWAS baada ya tangazo la kijeshi na kupelekea maandamano.
Na sasa ni Burkina Faso ambako Mali na Niger zimejitoa katika umoja wa ECOWAS baada ya tangazo la kijeshi ambako limepelekewa na waziri mkuu aliyechaguliwa wa Niger kashifu ECOWAS kushindwa kufanya mkutano Niamey licha ya kupata itirafu ya ndege huko Abuja na kupelekea watu kuandamana kushangilia swala hilo tangu kuanzishwa kwa ECOWAS miaka 50 iliyopita.
Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Michael Stefano. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Asante mtazamaji wa Digital kwenda kutufuatilia na kutuamini. Na sasa ni wasaa wa kudundadunda viwanjani, utakuwa naye mwanamchezo wako Michael Stefano. Mchezo wa kirafiki wa kikapu kati ya Tumaini Queens dhidi ya Ruku Queens umetamatika kwa vikapu 49 dhidi ya vikapu 40 vya Iringa Queens na kupelekea Ruku Queens kuibuka na ushindi wa mchezo huo. Mwanamchezo wetu Vivian Kitomari anaondana na taarifa hii.
Mchezo huu umefanyika kwenye viwanja vya Ruaha Catholic ikiwakutanisha Ruku Queens dhidi ya Tumaini Queens, tukishuhudia Ruku Queens wakiibuka washindi wa vikapu 49 kwa 40. Baada ya mchezo huo, kocha Ruku Queens ameeleza sababu na mbinu walizotumia kuibuka na ushindi.
Nilichoongea nacho ni kwamba sometimes mtu atakiwa mwambie amini kile ulicho nacho kidogo, hata kama una mazoezi nacho, na pia aweze pale kwenye yale makosa yake aweze kuongeza umakini ili yale makosa apunguze. Maana alikuwa anataka wakabe kuanzia huko, aliona Queens hawana, waanze wakaba eneo lao kujilinda zaidi, na pia waongeze umakini kwenye kufunga zile nafasi chache wanazopata.
Aidha, kocha Tumaini Queens ametolea ufafanuzi kwa nini ameshindwa kuikuta Mbeya Queens.
Ya kwanza ilikuwa dhidi ya kwetu, kota ya pili tena bahati mbaya ikawa dhidi ya kwao, kota ya tatu tumefukuzana, lakini mchezo ndio hivyo. Basketball ni mchezo lazima mmoja ashinde. Game inavyozidi kwenda, unajua mtu unapata moto, pata moto ndani na game inazidi kuwa ngumu. Tuwezi kusema kwamba kwa range waliotufunga ni range ndogo sana kwa sisi tunaojua. Lakini organization ya timu yetu kidogo, afu isitoshe wachezaji wetu wengine walikuwa wameumia. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza tukiwa tunaamini kwamba tukimaliza foul basi game wameshinda wao. Kwa hiyo tunacheza tu, nyingine tunaacha tu wafunge.
Tulicheza kwa hofu sana kama mnavyojua, sisi wenyewe tulikuwa tuna mazoezi japokuwa tulijiandaa kwa game hivyo. Kwa hiyo kota ya kwanza tumecheza tukiwa na hofu, ndio maana tulishindwa kwa range ya magoli mengi sana.
Tumetoka kushuhudia mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruku na Tumaini ambao umemalizika kwa vikapu 49 dhidi ya 40. Ruku yameamka ushindi kwa vikapu 49. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Ruku, mimi ni Vivian Kitumali wa UoI Digital.
Kwingineko, timu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam yazidi kuhaha kutafuta uwanja wa kutumia katika michezo ya ligi kuu pamoja na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo imetokea baada ya bodi ya ligi na serikali kufungia viwanja vya Uhuru pamoja na uwanja wa Taifa kupisha marekebisho ya uwanja huo. Bodi ya ligi imetoa ratiba viporo ya mechi ambazo zimeahirishwa kutokana na maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania kuelekea michuano ya AFCON nchini Ivory Coast. Mechi hizo ni kati ya Simba dhidi ya Mashujaa ambayo itapigwa katika Lake Tanganyika Februari 3. Yanga dhidi ya Kagera Sugar ambayo itapigwa Februari 2 katika uwanja wa Kaitaba. Na mechi ya kiporo kati ya Simba dhidi ya Azam imepangwa kupigwa tarehe 9, lakini mpaka sasa uwanja wa kutumia mechi hiyo bado haujawekwa wazi. Na tukielekea nchini Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON, timu ya soka ya Cape Verde yaandika historia baada ya kufuzu hatua ya robo finali kwa kushinda goli 1-0 dhidi ya Mauritania. Kwingineko, mabingwa watetezi wa michuano hiyo Senegali wameaga mashindano kwa kukubali kipigo cha penalti 4-5 dhidi ya Ivory Coast. Ikumbuka Ivory Coast waliingia katika mechi hiyo kama best loser, lakini wamefanikiwa kumuondoa bingwa huyo mtetezi. Na wachezaji Jean Michael Seri pamoja na Franck Kessie waling'ara sana sana katika mechi hiyo. Na tukipaa katika anga la kimataifa, baada ya kusimama kwa ligi kuu ya Uingereza kupisha michuano kuu kabisa nchini humo, michuano ya FA, ligi kuu nchini humo inaendelea usiku wa leo, huku tukishuhudia timu ya Nottingham Forest ikiwazana dhidi ya Arsenal, Fulham dhidi ya Everton, Crystal Palace dhidi ya Sheffield United, huku Aston Villa wakipetana na Newcastle United. Kwingineko, Brighton Hove Albion dhidi ya Luton Town. Na tukimalizia naleteza soka barani Ulaya, makocha wa timu ya Bayer Leverkusen pamoja na Brighton Albion, Roberto De Zerbi pamoja na Xabi Alonso wapigwa upato kujiunga na timu ya Liverpool. Ikumbuke kwamba Liverpool wameweza kufikia makubaliano na kocha wao mpya, kocha wao wa zamani ambaye ni Jurgen Klopp, kuhakikisha ifikapo mwisho wa msimu huo kuondoka klabuni hapo. Na hizo ndizo habari za michezo ambazo tumemaliza jioni ya leo. Ulikuwa na mchezo wako nguli kabisa masawa soka Michael Stefano. Asante na uwe na jioni njema.
Baada ya habari hizo za kimichezo, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ni miongoni mwa waliochaguliwa kuhudhuria kongamano la Kiswahili kitaifa ambalo litafanyika huko mkoani Mbeya.
Na mimi bado nipo kwenye kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimekuletea msamiati mfimbi wenye maana ya alama zilizobaki mwilini baada ya kuchapwa bakora. Ningependa moja kwa moja tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati mfimbi.
Kwa majina naitwa Margaret Peter, nasoma katika chuo cha Iringa. Napenda kutumia msamiati ambao unaitwa mfimbi kutunga sentensi moja. Hawa ana mfimbi mguuni kwake.
Kwa majina naitwa Baraka Nyaindi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nasoma kozi ya education. Napenda kutunga sentensi kupitia msamiati wa leo ambao unaitwa mfimbi. Sentensi ni kama hivi: nimebaki na mfimbi baada ya kuchapwa na mwalimu wa TEHAMA.
Shukrani sana, na hii ndio tamati yetu ya kipengele cha msamiati kwa siku hii yetu ya leo. Mtazamaji wa UoI Digital, nikusihi tu usikose kufuatilia kipengele cha msamiati wa leo ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati mfimbi. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari na watu waliofanikisha matangazo haya, nikushukuru kwa kuandamana nasi. Ulikuwa nami Rahma Hussein, nikutakia wakati mwema. Asante na kwaheri.